Na mahakama moja kumradhi huko Nakuru imeamuru kwamba washukiwa 9 walioshtakiwa kwa mauaji ya watu 48 kufuatia mkasa wa bwawa la Solai kaunti ya Nakuru takriban miaka 4 iliyopita wana kesi ya kujibu. Hakimu mkuu wa Naivasha Nathan Lutta alifikia uamuzi huo baada ya kusikiza ushahidi kutoka kwa mashahidi 36 wa upande wa mashtaka.
Peri Manusoku, Vinoj Kumar, Johnson Njuguna, Luka Kipyegen, Winnie Muthoni, Jacinta Were, Tomkin Odhiambo, Willy Komondi na Linet Cheruiyot wameshtakiwa kwa makosa 48 ya kuua bila kukusudia na kutowajibika katika majukumu yao. Kulingana na hati ya mashtaka ya tarehe 9 mwezi Mei mwaka 2018 huko Solai kaunti ya Nakuru, washtakiwa walidaiwa kutowajibikia majukumu yao kwa kutoandaa ripoti ya kutathmini athari za mazingira, hali iliyosababisha vifo. Hakimu mkuu wa Naivasha Nathan Lutta alisema washukiwa hao wana kesi ya kujibu.
I therefore make a finding in totality that all the accused persons have a case to answer. They are placed on their defense on all the counts they are charged with.
Wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo, taharuki ilitanda mahakamani baada ya upande wa utetezi kupinga ombi la wakili wa upande wa mashtaka la kujumuishwa kwenye kesi hiyo.
The law and the evidence will convict if no explanation is offered by the defense.
Hakimu huyo aliagiza wakili wa waathiriwa kuwasilisha ombi lake rasmi katika muda wa siku 7 na wakili wa upande wa utetezi naye kutoa majibu yake katika muda wa siku 7. Kesi hiyo itatajwa tarehe 11 mwezi Mei. Moja ameshtakiwa kwa kosa la wizi wa kimabavu. Kulingana na upande wa mashtaka, Habel Kipkosgei Meli aliwaibia watu wawili shilingi 9,500 pesa taslimu, shilingi 1,200 kutoka kwa huduma ya pesa ya simu na viatu vya thamani ya shilingi 7,500 huku akiwatishia kuwaua. Alipofika mbele ya hakimu mkuu Lucas Onyina, Meli alionywa kwamba kosa lake lina adhabu ya kifo, hivyo atatakiwa kutafuta huduma za wakili. Alikanusha mashtaka hayo na atasalia korokoroni hadi tarehe 5 mwezi Mei ambapo mahakama itaamua kuhusu ombi la kuachiliwa kwa dhamana. Ruth Wamboi, Darubini.